Bwana, mambo vipi? Yeah, ni siku nyingi kidogo, lakini hatimaye leo ni ile siku tunapata listi ya simu kali za Samsung ambazo unaweza kuzipata kwa bei ndogo kuliko wakati mwingine wowote toka simu hizi zimetoka. Tuna listi ya simu kubwa tano na nimezipanga kwa mtiririko wa kuanzia simu yenye gharama kubwa mpaka bei ndogo kabisa, na uwezo wake unaendana na bei. Basi bila kupoteza muda wowote, tuanze na nafasi ya tano. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, karibu sana. Hii ni ELLY TECH. Hapa tunaangazia sayansi na teknolojia zote duniani kwa lugha ya Kiswahili. Nafasi ya tano ni Samsung Galaxy S21 5G au S21. Hii ilitoka Januari 14 mwaka 2021 ikitumia mfumo wa Android 11 na inaweza kupokea update 4, ambapo inaweza kupokea mpaka mfumo mpya wa Android 15. Inatumia laini mbili kwa maana ya laini moja ni eSIM na laini moja ya kawaida. Sifa kubwa ya simu hii ni waterproof. Pia ina kamera kali, inaweza kuchukua video yenye ubora wa juu kabisa mpaka kufikia 8K. Aya, hii ni kubwa kidogo. Ina kioo bora sana, nadhani kwa Samsung hamna haja ya kuelezea sana. Ina storage ya kuanzia GB 128 na GB 256. Ina uzito wa gramu 169, sio nzito kivile. Ina frame ngumu ya aluminium, ina betri yenye miliampia hawa 4000 na chaja ya wati 25 kwa chaja ya waya na wati 15 kwa chaja ya wireless. Unaweza kuipata simu hii kwa bei nafuu ya shilingi 480,000 tu. Namba 4, Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. Hii ilitoka mwaka 2020 ikiwa na Android 10 na unaweza kuupdate mpaka Android 13. Sio mbaya. Hii ina betri kubwa kulinganisha na S21. Betri yake ina miliampia hours 4500, hivyo ina uzito umeongezeka kidogo ukilinganisha na S21. Hii ina gramu 208. Nayo vile vile ni waterproof. Ina kamera kubwa ya megapixel 108, kamera yenye uwezo wa kurekodi ubora wa juu kabisa yani 8K, storage kubwa ya GB 128, GB 256 na GB 512 na RAM ya GB 12. Hii inaweza kucheza game lolote duniani tena smooth kabisa. Ina sehemu ya memory card, ina S Pen na ina USB-C ambayo ina support OTG. Ina wireless charger na reverse charger. Yes, hapa kwenye reverse charge ni deal kidogo. Hii unaweza ukamchajishia mtu mwingine mwenye simu yoyote ambayo ina support wireless charger, hata kama ni Samsung au iPhone zote kuanzia iPhone X mpaka iPhone 16 Pro Max. Ina fingerprint ya ultrasonic, yani ipo faster kichizi. Unaipata kwa bei ya shilingi 450,000 tu. Nafasi ya tatu, Samsung Z Flip 3 au Samsung Z Flip 3 5G. Hii ni trendi mpya mjini, aka simu za kujikunja. Hii ilitoka rasmi mwezi wa 8 mwaka 2021. Ina sapoti mpaka Android 14. Ina frame ngumu ya aluminium, haingizi maji, ni waterproof, inaweza kukaa ndani ya maji mpaka kwa dakika 30. Ina sapoti 5G na ina uwezo wa eSIM. Pia unaweza kutumia laini mbili. Ina betri yenye miliampia hours 3300 na ina wireless charge. Hivyo unaweza ukachajishiwa na mtu mwenye Note 20 Ultra kwa sababu ina wireless charge. Inatumia USB-C na ina support OTG vile vile. Ina fingerprint pembeni kwenye button ya kuwasha. Ni nyepesi mno, ina gramu 180 tu. Unaipata kwa bei ya shilingi 450,000 tu. Nafasi ya pili, Samsung Galaxy S10 Plus. Hii ilitoka rasmi mwaka 2019. Ina matoleo mawili, kuna yenye laini moja na kuna yenye laini mbili. Hii haina eSIM, haingizi maji, yani waterproof. Ina Android 9 ambao unaweza kuupdate mpaka Android 12. Ina storage tofauti tofauti kuanzia GB 128, GB 256, GB 512 na ina terabyte 1 na RAM ya GB 6, GB 8 na GB 12 vile vile. Kamera kubwa inaweza kurekodi ubora wa 4K ikiwa na lenzi tatu. Ina fingerprint ya ultrasonic kwenye screen. Inapima mapigo ya moyo na kiwango cha oksijeni kwenye damu. Hii feature waliondoa kwenye matoleo mapya wakaweka kwenye smartwatch. Ina betri yenye miliampere hours 4100, sio mbaya, na hii unaweza kuipata kwa bei ya shilingi 330,000 tu. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Samsung Galaxy S9 Plus. Hii ni simu yenye bei ndogo zaidi kuliko simu zote, lakini uwezo wake ni mkubwa, bado inaweza kushindana na hizo simu nyingine nilizokutajia hapo juu. Hii ilitoka rasmi mwaka 2018, ilitoka ikiwa na Android 8 na unaweza kuupdate mpaka Android 10. Kipindi kile Samsung walikuwa wanatoa update miaka miwili tu, lakini walikuja kuongeza ikawa miaka 4, miaka 5 mpaka sasa miaka 7. Yaani ukinunua Samsung hizi Series S kwa miaka ya sasa hizi mpya unapata update miaka 7, kwa maana simu yako unaweza kuitumia kwa miaka 7. Ni waterproof, ina rekodi ubora mpaka kufikia 4K, ina fingerprint nyuma na ina iris scanner kwa ajili ya kutoa lock. Unaipata kwa bei ndogo kabisa ya shilingi 230,000 tu. Hivyo kama una mpango wa kununua simu mpya, unaweza kuzingatia baadhi ya simu hizi tano, kwani ni zenye uwezo mkubwa na mzuri. Sisi kama ELLY TECH tumezitumia zote na tumezipitisha kama mapendekezo yetu kwako. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka sasa, na kama hujaungana nasi na kuwa mwanafamilia wa ELLY TECH, subscribe sasa na uenjoy makala bora za sayansi huku tukichambua teknolojia zote duniani kwa lugha ya Kiswahili. Asante kwa kutazama na kwa heri kwa sasa. Bye bye.